Yaani ni lazima ufahamu kuwa siku zote katika maisha yako, jicho la walimwengu wenye roho ya chuki juu yako mara zote huona madhaifu yako, kwa kuwa wanatamani wapate kukukosoa, wakati jicho la binadamu mwenye utu na hekima hutazama sana ulipopoteza na unapopoteza, ili waweze kukuinua pale ulipoanguka na kufanya usimame tena. Na hiyo ndio tofauti kubwa iliyopo kati ya wanadamu na walimwengu katika maisha yako, na endapo utaruhusu waishi maishani mwako, yupo wa kukushusha na yupo wa kukupandisha. Ila njia pekee ya kuishi maisha yako ni kujipa uhuru wa kuchagua ni maisha yapi unatakiwa kuyaishi, kwa kuwa hata maandiko husema kuwa nenda mwanadamu kaitawale dunia na vyote vilivyomo. Sasa wewe ni nani ukubali kutawaliwa na kuendeshwa na mwanadamu mwenzako? Kila ufanyacho na kila utembeapo, basi jione wewe, na lazima uamini kuwa unaweza kusimama peke yako na kujisimamia. Hivyo usivunjwe moyo wala kutetereka, na wewe ndiye mshindi wa kesho baada ya maadui zako kushindwa mapambano. Imenenwa na Danifordy Ben,